Asante sana kwa fursa nyingine. Sisi kama GWIJ APP tumepata tena mwalimu mwingine na tuweze kumfahamu kwa majina yake. Tutaendelea kumhoji zaidi. Mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Rogers Josephat, nafundisha somo la Economics na Geography.
Huyu ni mwalimu wa Economics na Geography. Mwalimu Roger, tungependa kujua katika GWIJ APP na masomo yako ya Economics pamoja na Geography unaizungumziaje?
Kwa masomo yangu tukianza kwanza na somo la Economics, naizungumzia kwamba GWIJ APP imekuwa mkombozi wangu mimi, lakini pia na mkombozi wa wanafunzi kwa ujumla, kwa sababu economics notes zote zipo. Kuna uchumi moja na uchumi mbili, yani form 5 na form 6. Kuna curve zipo, graph zipo, maswali yapo, lakini kubwa zaidi kuna hadi solving, kuna maswali tena kuna solving. Alafu kitu kingine, GWIJ APP wana tabia ya kuuliza swali kila siku, ita question of the day, kila siku kuuliza swali na tabia ya kujibu. Kijibu mwisho wa siku shapata t-shirt nzuri au t-shirt kali kama hii hapa. Kwa hiyo GWIJ APP licha ya kunilisha kiubongo, lakini pia hata swala zima la material. Lakini kuna siku nyingine niliwahi kushinda begi na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo GWIJ APP nasema kwamba ni mkombozi wa walimu, sio tu walimu tu, bali wanafunzi na jamii kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana Mwalimu Roger. Basi ningependa kujua, kuna swali moja nataka nikuulize la kiuzushi. Ni changamoto zipi ambazo unapitia wewe kama Mwalimu Roger ukiwa darasani kwako au katika mazingira ya shule au na nje ya shule? Karibu sana mwalimu.
Yeah, of course changamoto ni nyingi sana. Kama mwalimu changamoto ni nyingi sana. Ila changamoto zote unaweza ukaziendo kwa sababu wewe ni mwalimu, lakini pia kuna sheria ambazo unatakiwa uzifate mwalimu kama mwalimu ili uweze kukwepa hizo changamoto.
Mwalimu, bado hujatutajia changamoto ambazo unazipitia hata moja au mbili tu, japokuwa umesema ni nyingi, tungependa kujua hata moja mbili na namna gani unaweza kuzitatua.
Kwanza nikuulize swali, changamoto za aina ipi? Za kitaaluma au nje ya taaluma?
Hiyo ni kitaaluma pamoja na nje ya taaluma. Karibu sana mwalimu.
Kitaaluma Gwiji imesha solve. Kuhusu kitaaluma Gwiji imesha solve, lakini outside kitaaluma changamoto ni nyingi.
Asante sana Mwalimu Roger. Nadhani mnazidi kuona kumbe GWIJ APP hairuhusu tu mwanafunzi kuweza kufanya yale maswali yanaitwa question of a day, hata mwalimu pia unaweza kuhusika kujibu maswali hayo na ukapewa zawadi yako ukafuatwa pale ambapo upo. GWIJ APP inasema imagine your future. Kwa pamoja tuseme basi GWIJ APP, imagine your future.